Najua unatusaidia sana, unatupambania sana wakati mwingine, wakati sisi hatuna kitu chochote, hatuna riziki ya kula. Mke wangu ananiambia mara nyingi tu, lakini mimi nikuombe, nivumilie mzee wangu, nivumilie kwa kadri unavyoweza. Naamini tu kuna siku hii hali itakwisha na hali yangu mimi itarudi kama mwanzo.
Laiti ningelikuwa naona, pengine nisingepitia haya. E Mungu wa maskini na wenye nafasi.
Sasa mimi nikajikuta nakagua. Sasa kile kitendo cha kukagua kagua hivi, nimekuta kwenye kile kipakti cha kondomu kuna kondomu hiyo moja tu. Sasa nikajiuliza hizi nyingine zitakuwa zimeenda wapi? Na hilo sio swala la kujiuliza sana, maanake kwamba zitakuwa zishatumika, kwa maana mbili zishatumika. Yaani zile zinakaga tatu, kwa nini nikute moja?
Westumai.
Be.
Yaani Westumai, jamani, mambo yako wewe. Yaani hata sikuelewagi siku zingine. Sasa hivyo vyombo wewe umeviwekaje jamani? Nimevitafuta masaa mangapi sijui. Kumbe ulikuwa umeyaficha huko.
Amna dada, yaani vile vyombo mimi nimeviweka pale ni yangu nivioshe, lakini bahati mbaya tu nimesahau.
Yaani vitu vingine kama hutaki kufanya wewe unaniachia tu mimi mwenyewe.
Amna dada, samahani bwana.
Mume wangu. Mume wangu. Mbona uko hivyo?
Dada, shemeji kichwa kinamuuma ndio maana yuko hivyo.
Kichwa kinamuuma? Kimekuanza saa ngapi?
Dada na wewe. Nishakwambia shemeji anaumwa kichwa. Bado unaanza kumuuliza uliza maswali. Wewe huoni kama vile anaumiza tena ubongo kutaka kujibu wewe? Wewe cha msingi tu hapo mchukue ukampeleke ndani akapumzike, umpe na dawa kabisa.
Pole mume wangu. Twende ndani ukanywe dawa.
Mapenzi nyuma ya pazia, uliua ndoto zangu. Mapenzi nyuma ya pazia, umeniweka nikiungua. Mimi kipofu lakini moyo wangu umeona. Mapenzi nyuma ya pazia yanalia ndani yangu.
Shangazi.
Kwa hiyo shoga yangu anataka kuniambia kakako Mwakatobe kakubali kukusaidia kwenye kumpata Twa.
Yaani fanya kama unaona shoga yangu. Kakaangu kaamua kuingilia kati kwenye hili swala. Mbona anaona kabisa tu anakuja mikononi mwangu? He. Yaani kwa kweli sipati picha.
Sasa huyu kakako Mwakatobe atamshauri shauri vipi huyo Twa mpaka akamuelewa? Ataenda tu kwa kumueleza Twa atamuelewa, au kwa sababu kakako hapa mtaani hajulikana mganga ataenda kumloga mtoto wa watu?
Nisikize shoga yangu. Yaani kivyo vyote vile. Yaani kwa jinsi ninavyompenda Twa. Yaani njia yoyote atakayoitumia, mimi niko tayari tu kuiona. Yaani chochote kile afanye.
Huona kilanga sana. Hivi hujui kama Twa na mke wake yule, na wewe unataka ukaingilia mapenzi ya watu? Hivyo kwa utakuwa na akili sawa sawa wewe kwenda kuingilia mapenzi ya watu?
Sasa mimi namtaka mke wa Twa au namtaka Twa? Na usichokijua, niko tayari kwa lolote. Na kwenye hili nimejipanga. Yaani haijalishi ana mke au hana. Na najua kama ana mke. Na ndio maana nampenda hivyo hivyo. Na sitoacha kumpenda. Niko tayari atakuwa mke wa pili. Yaani sijui hata nikwambieje shoga yangu.
Lakini mimi nakunaona kwa sababu unaharibu ndoa ya watu. Wewe wenyewe katika ndoa wao umetulia, wewe unataka ujitafutie matatizo.
Haya sasa mama ushauri. Sijaja hapa kufuata ushauri. Naomba nimeshakwambia kilichonileta, basi naomba tuendelee na safari yetu.
Sawa, kama ndio hivyo.
Mapenzi nyuma ya pazia, uliua ndoto zangu. Mapenzi nyuma ya pazia, umeniweka nikiungua. Mimi kipofu lakini moyo wangu umeona. Mapenzi nyuma ya pazia yanalia ndani yangu.
Halo. Ochu. Kazi yako nimeshaikamilisha. Kila kitu kimeenda sawa, kazi kwako.
Una uhakika umefanya kama nilivyokuagiza, haujakwenda tofauti?
Nimefanya kama ambavyo umenielekeza. Kila kitu kimeenda sawa.
Ah, sema wewe mtoto unapenda sana pesa.
Ndo habari ya mjini kupenda pesa jamani. Nisipopenda pesa nadhani nitapenda nini tena? Pesa ndo kila kitu.
Basi sawa mchumba, nashukuru sana.
Sawa Ochu, karibu tena. Kama utakuwa na jambo la msingi la kuhusu pesa, nitafute. Mimi ndo situmai. Najali sana pesa, lakini kutoa penzi sio michongo yangu. Nimeshalitengeneza bomu. Likilipuka watajijua wenyewe.
Mapenzi nyuma ya pazia, uliua ndoto zangu. Mapenzi nyuma ya pazia, umeniweka.
Niamini mimi Kindugu, kazi yako ulionipa mimi nimeshaimaliza.
Ochu, hilo haliwezekani. Kama ingelikuwa umelimaliza swala ambalo mimi nimekuagiza wewe, ni lazima lingeafikiana na michoro ya kichwa changu, lakini sivyo hivyo. Mimi nimekutana naye yule binti, lakini amenionyesha dharau kubwa. Kanijibu kana kwamba anifahamu, kana kwamba hakuna chochote ambacho kimeingia katika masikio yake, wala hakuna sauti yako iliyopenya katika ngome za masikio yake kumweleza kile ambacho nimekuagiza.
Tatizo lako Kindugu, unawahi stendi ikiwa nauli umeacha nyumbani.
Unamaanisha nini?
Ulinipa kazi na nilikuomba baada ya siku 3 mimi nitakuwa nimeshaimaliza. Sasa unategemea kitu gani kumfuata yule binti na kuzungumza naye?
Kwa hiyo unataka uniambie kwamba kila kitu umekimaliza? Una uhakika na unachokizungumza?
Kwa 100%.
Kama kweli umeimaliza kazi yangu kama vile ambavyo nimetaka mimi, basi nitakupa ofa, twende nikakuchape bia hizi bia mbili, alafu mimi nikakae na wazee wenzangu kwa ajili ya kupata gawa.
Unasema kweli?
Anasema kweli kabisa. Wacha nifunge mlango tuelekee.
Mapenzi nyuma ya pazia, uliua ndoto zangu. Mapenzi nyuma ya pazia, umeniweka nikiungua. Mimi kipofu lakini moyo wangu umeona. Mapenzi nyuma ya pazia yanalia ndani yangu.
Twa, naomba utambue kuwa nakupenda sana. Niko tayari kwa lolote. Niko tayari kufanya chochote ili nikupate wewe. Tambua kuwa siwezi lolote juu yako, kwa sababu wewe ni mwanaume ninayekupenda. Sina mwanaume mwingine yeyote zaidi yako.
Wewe ndio mwanaume pekee uliouteka moyo wangu. Sidhani kama atatokea mwanaume mwingine nikampenda kama ninavyokupenda wewe. Tafadhali Twa, naomba unielewe. Mbona kakaangu ameniambia umeshaongea naye? Ina maana hata kakaangu pia hujamuelewa.
Sikia nikwambie, wewe ni mwanamke mzuri sana, na kila mwanaume anayekutana na wewe basi huwa anavutiwa na wewe. Maisha ni chaguo. Ninachokuomba, mchague mtu unayempenda, naye atakupenda, lakini usimchague mtu ambaye hakupendi alafu ukampenda. Una sura nzuri, una macho mazuri na una midomo mizuri. Nikisema nikupende nitakuwa nakuongopea, kwa sababu siwezi kuweka nafasi yoyote ndani ya moyo wangu. Nafasi yangu ni ya mtu mmoja tu ambaye ni Odera.
Mapenzi nyuma ya pazia, uliua ndoto zangu. Mapenzi nyuma ya pazia, umeniweka nikiungua. Mimi kipofu.
Baba mkwe, mbona umeniita hapa pembeni, umesema una mazungumzo na mimi, lakini cha ajabu na cha kushangaza umekaa kimya, au zungumzi chochote, au niambii lolote. Kuna tatizo gani?
Yaani nisikilize sawa mwanangu, nimekutoa kule ndani, sikutaka pale nikusalilishe, nikamwambia tusogee huko nje ili tuongee, tujue kwamba ako kahali kako kataisha lini. Kwa sababu gani? Yaani kila siku kachakula nitoe mimi. Wewe ukija hapa umebinua macho, umebinua macho kama unanikonyeza vile. Mpaka lini? Yaani hali yako mpaka lini?
Baba yangu, mbona swali lako kidogo kwangu lina ukakasi.
Vipi babangu?
Unajua hata mimi mwenyewe binafsi sijui hali yangu itaisha lini, ila ninachokumbuka kwa mujibu wa madaktari waliniambia nijiangalizie ni kati ya miaka 2 mpaka 3, lakini mpaka sasa hivi sijapata matokeo yoyote yaliyokuwa mazuri. Hata mimi unavyoniona natamani sana hali yangu itengamae ili niondokane na hii hadha iliyokuwa.
Baba mkwe una lolote bwana. Yaani wewe kila siku kadaktari kameniambia hivi, kameniambia hivi. Kameniambia hivi, kameniambia hivi. Acha ujinga. Wewe una kila siku unakuja na kasababu haka, kwa sababu macho yamebinuka hivi kama unanikonyeza. Ndio nini sasa? Mimi sipendi bwana, jitahidi upone. Jitahidi upone bwana. Sio kila siku mnakuja hapa astaki. Ni vipi bwana?
Mimi nimekuelewa baba yangu, nimekuelewa kila kitu ulichokizungumza. Mimi nitajitahidi kumuomba Mungu, nitajitahidi kwa kadri ya uwezo wangu, nitajitahidi kutafuta namna nyingine ambayo inaweza ikawa ni sahihi, ili mradi kuondokana na hii adha. Najua unatusaidia sana, unatupambania sana wakati mwingine, wakati sisi hatuna kitu chochote, hatuna riziki ya kula. Mke wangu ananiambia mara nyingi tu, lakini mimi nikuombe, nivumilie mzee wangu, nivumilie kwa kadri unavyoweza. Naamini tu kuna siku hii hali itakwisha na hali yangu mimi itarudi kama mwanzo.
Sasa wewe kwenu hakuna wazazi, tungeenda huko, mbona kuja huku kila siku? Mimi sitaki bwana. Unaona eh? Jitahidi hayo macho yakae sawa. Unakaa na macho hivi yamebinuka huku, jingine binuka kule, jingine binuka huku. Ndio nini sasa? Wewe umekaa umebinua jicho hivi juu kama mchina anajenga kadaraja bwana. Nafikiri anajenga mwendo kasi. Wewe vipi bwana? Ah, twende ukale uchukue na kafimbo kako uondoke. Twende ukale uchukue na kafimbo kako. Uondoke.
Laiti ningelikuwa naona, pengine nisingepitia haya.
E Mungu wa maskini na wenye nafasi, ni kweli nitakufa nikiwa na giza. Nisaidie Baba, mimi mnyonge nisiye na nguvu. Nisaidie Baba, giza linanitesa.
Yaani hata siamini. Hivi kweli Stumai anaweza kunifanyia mimi hivyo? Hapana, siamini hata kidogo. Stumai vile namwamini anifanyie mimi hivyo kweli? Kwa kipi nilichomfanyia mimi? Kwa kipi nilichomkosea? Hapana, mimi siamini kwa kweli.
Hata mimi mwenyewe nilikuwa siamini kama ambavyo uamini wewe hapo. Ila unajua kweli nimeupataje?
Hivi shoga yangu, huyo mwanaume wako Ibra unamwamini mwenyewe? Yaani unampenda kwa dhati kabisa.
Yaani wengine bana. Sasa nini maana ndoa? Yaani ukiona mpaka nimekubali kuolewa, ujue nampenda sana mwanaume wangu na tunaaminiana.
Hongereni nyinyi mliolewa wenye ndoa zenu wengine. Hasa kwa mfano ukasikia mwanaume wako amekusaliti, hivi utafanyaje?
Mbona maneno yako sielewi? Yaani kama wanaongelea mafumbo, hebu nionyeshe maelezo nikuelewe.
Yaani namaanisha hivi, huyo mwanaume wako Ibra huyo unayemwamini wewe anakusaliti shoga yangu. Sasa sijui nikupe mkanda mzima, picha kamili. Kuna siku nilimkuta mwanaume wako na yule Istumai wanashikana, yani wanavutana, yani kiasi kwamba ule mvutano ulikuwa yani sio wa kawaida, yani kiasi kwamba yani wanavutana, yani kiufupi wanazagamu, yani wanataka kuzagamuana. Najua una mengi sana ya kuniuliza, ila cha kufanya kamfuate tu mume wako umuulize, kwa nini nataka kumzagamua Istumai kwenye kichochoro.
Mapenzi nyuma ya pazia, uliua ndoto zangu. Mapenzi nyuma ya pazia, umeniweka nikiungua. Mimi kipofu lakini moyo wangu umeona. Mapenzi nyuma,
Hivi una nini wewe mwanamke? Huoni kama hapa ni barabarani unaniaibisha? Mara ngapi nimekwambia twende tukazungumzie nyumbani, hutaki kunielewa?
Mimi siendi, siwezi kwenda kuzungumzia nyumbani kati jambo tunaweza kuliongelea hapa hapa. Siwezi kwenda nyumbani.
Hebu acha habari zako, twende tukazungumze.
Hebu rudi hapa. Kwani una shida kuongea kitu kidogo tu kuniambia ukweli? Kwani mpaka tukaongelea nyumbani? Kwani nataka kuongea wewe tugombane tufanyaje?
Hivi ujue tutagombana na mwanamke. Sawa?
Mimi nataka uniambie ukweli.
Nitakuja nikufungue. Sawa?
Na nipige nifanye chochote niue hapa, lakini lazima wewe gombana na mimi fanyaje, lakini nataka uniambie hapa hapa.
Tutagombana sasa hivi, sawa?
Kwa hiyo kitu cha kweli, kwa unataka kuniambia ukweli. Mimi nimeona kwa macho yangu. Kwa nini unataka kumzagamua yule mwanamke? Nataka uniambie hapa hapa, mimi siendi nyumbani. Baada ya kuambiwa maneno hayo, nikaenda kumfuata mume wangu ili aniambie ukweli. Baadaye alikataa, ila kwa kuwa ananipenda akaja kukubali.
Sawa, nashukuru kwa taarifa, talifanyia kazi rafiki yangu.
Kwa hiyo rafiki yangu Maua, mimi nakushauri kuwa makini na mdogo wako Stumai, maana anaonekana sio mtu mzuri. Mimi naondoka.
mapenzi nyuma ya pazia, uliua ndoto zangu. Mapenzi nyuma ya pazia, umeniweka nikiungua. Mimi kipofu lakini moyo wangu umeona. Mapenzi nyuma ya pazia yanalia ndani yangu.
Naam baba, nakusikiliza.
Mwanangu Maua, Maua, nakupenda sana katoto kangu, lakini Haunisikilizi, unaishi vipi na kajitu kama kale? Hakana mbele wala nyuma, yani ni kajitu ambako hakawoni, wewe unakang'ania.
Kweli baba, mume wangu ni kipofu kwa sasa hivi, lakini zamani kumbuka alikuwa anaona, na mimi siwezi eti nikamwacha kwa sababu ya madhaifu yake ya sasa hivi babangu.
Zamani zamani bwana, sasa hivi wewe unaongelea mambo ya zamani na unaonyesha sasa hivi. Maua vipi bwana? Achana nako.
Baba, lakini kumbuka alivyokuwa anaona alikuwa anatusaidia, na wewe kabisa ulikuwa unanishauri nisimuache, nimpende, wewe ndio mume wangu wa maisha. Lakini kwa sasa hivi babangu amepata changamoto, unanishauri, wewe ndio wa kwanza kunishauri niachane naye babangu. Kweli
Nisikilize aka kakichwa aka kakichwa aka. Sawa. Wewe ukiona kama vipi, shauri yako, shauri yako. Kipofu toka lini akaleta kahela nyumbani?
baba, mimi nitakusikiliza kwa kila kitu, lakini sio kuhusu ndoa yangu. Tukumbuke basi hata wema aliyotufanyia basi.
Wema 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 nini bwana? Wewe kama unamng'ang'ania, haya, shauri yako.
Shoga yangu kuniita huku kulikoni? Huyo wako yupo kweli?
Wewe mpaka nakuita hapa, jua kabisa hayupo. Kwa hiyo kuwa tu na amani.
Haya, kulikoni kuna jipya gani tena?
Mimi nimekuita hapa nije nikupe shukrani tu. Kweli niliongea naye mume wangu. Najua mara kwanza alikataa kataa, ila akaja akakubali. Kaniomba msamaha nikamsamehe. Najua kabisa wanaume wameondoa tamaa. Ila kwa maelezo yake anasema kuna jambo la siri linaendelea.
Kitu gani tena hicho shoga yangu?
Wewe tena acha umbea. Ile ni jambo la kifamilia.
Shoga yangu basi nipe hela umbea.
Wewe la naye itoke wapi? Hebu tuondoke basi.
Wewe kipofu. Wewe unajifanya uone.
Yaani unanipita hata salamu. Hivi we kipofu? Ina maana wewe salamu usijui, kwa kwenu hakuna wakubwa. Hakuna wakubwa kwa kwenu. Unajifanya kipofu. We uoni wewe. Hata wivu uoni.
Samahani kaka yangu, kwani wewe ni nani?
Nyani tumbili. Mimi unijui? Yaani kama unijui umenikosea sana. Mtaa wote wananijua mimi mzawa. Mimi mwana, yani ile oi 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 karinye karinye. Eh bwana oi nganganga. Wewe unijui mimi, hilo kosa namba moja. Mimi naitwa Mganga Mwakatobe.
Mbona mimi sikujui? Na laiti kama ningekuwa nakujua, mimi mbona ningekusalimia? Lakini unatakiwa utambue kwamba mimi sioni. Ningekuwa nakuona kama wanavyoona watu wengine, mimi ningekusalimia kaka yangu. Lakini ukweli wa kumuogopa Mwenyezi Mungu, mimi sikufahamu wewe.
Mimi sicheki na kima. Eti unajifanya unijui. Hilo ni kosa namba moja. Kwa nini unijui? Mimi Alwata ni mtaa mzima wananijua.
Kaka yangu, kwani mimi kosa langu hapo liko wapi? Mimi nimekwambia tu ukweli, sikujui. Ningekuwa macho yangu yanaona kama wanavyoona watu wengine, mbona mimi ningekufahamu?
Sasa kwa nini unazurura zurura? Wewe unazurura zurura alafu unijui mimi? Yaani unazurura, mwangalie kwanza na miguu yake ilivyojaa vumbi. Miguu imempauka, kisigino kama mkate wa jero. Wewe unijui mimi? Sasa wewe unastahili adhabu. Tena nitakuadhibu adhabu kali sana.
Kaka yangu, mbona tunafikia huko? Jamani, mbona mnakuwa kama mnanifanyia makusudi? Mimi hivi kweli ningekuwa naona kweli jamani, mimi ningefanya hivi kweli jamani kaka yangu? Mimi mwenyewe natembea tembea tu na kafimbo kangu hapa jamani. Kwani mnataka kunifanyia hivi jamani? Au sisi watu wengine hatustahili basi?
Una bahati sana. Nikikuangalia na kuona unalialia.
Mtu mwenyewe unalialia kwa ajili ya mapenzi. Hapo ulipo unateseka, unateswa na mapenzi. Nikikutesa mimi nikakuminya kidogo, utajuta. Bora nikuache na nitakuonyesha.
Kaka yangu, kaka yangu, kiongozi. Ah, kama nimemkosea wapi jamani huyu jamaa huyu? Haya maisha mpaka lini? Yaani kila ukitembea huku nakutana na hivi, ukienda huku na basi tu tunajifungia ndani siku yani. Wakati mwingine hata si.
Laiti ningelikuwa naona, pengine nisingepitia haya. E Mungu wa maskini na wenye nafasi, ni kweli nitakufa nikiwa na giza. Nisaidie Baba, mimi mnyonge nisiye na nguvu. Nisaidie Baba, giza linanitesa. Macho yangu yamejaa machozi, moyo wangu umechoka leo. Nimebeba maumivu ya kila siku, nisikie Baba.
Nashukuru shoga yangu kwa kuupata ukweli, ila najua kwanza hukuniamini. Vipi, nini kilichokufanya mpaka ukaamini?
Nimeamini kwa sababu mume wangu aliniambia ukweli.
Mume wako amekwambia ukweli? Sijaelewa imekuwaje?
Mume wako alimfuata mume wangu na akamwambia ukweli wote, kwa sababu mume wako ndo chanzo cha matatizo yote. Na mume wangu alivyojua huo ukweli hakunificha, alinifuata na akaniambia ukweli wote. Ndio maana hata hayo maneno ulioniambia mimi nimekuamini.
Sawa, nimekuelewa, ila baada ya yote, vipi, umechukua uamuzi gani?
Mapenzi nyuma ya pazia, uliua ndoto zangu. Mapenzi nyuma ya pazia, umeniweka nikiungua. Mimi kipofu lakini moyo wangu umeona. Mapenzi nyuma ya pazia yanalia ndani yangu.
Kiukweli mzee wangu, kitu ulichokifanya mimi sijakipenda.
Hujakipenda vipi wewe?
Wewe sio kumshawishi dada Maua aweze kuachana na yule shemeji yangu, kwa sababu mimi naamini wazi wewe unajua yule shemeji yangu jinsi gani alivyokuwa anatusaidia pindi ambapo macho yake anaona vizuri kabisa. Ulikuwa msaada mkubwa katika maisha yetu mpaka kufikia hivi leo tulivyo. Lakini sasa inakuwaje leo tumtenge akiwa katika hali ile? Wewe ni kwa tunamkosea sana mzee wangu. Mimi najua mara nyingi mkubwa akosei, lakini kwenye hili umekosea baba.
Mimi nikosee wapi? Kale kajamaa kale, umeona eh? Kangerudi katika hali yake ya kawaida, maisha yangeendelea. Lakini sasa vile tutakabeba mpaka lini? Kwa ninapoongea kitu kwamba nimemuona yule, we kipofu yule atampeleka wapi yule mwanangu?
Baba nisikilize. Kiukweli mimi siwezi kuachana na mume wangu, nampenda sana. Haijalishi kipofu au vipi. Haya, ukiangalia we babangu, ulivyokuwa na mama, we ulipitia changamoto. Lakini mamangu alikuvumilia, japo kuna watu walikuwa wanamshauri, sijui achana na mume wako, si hivi na hivi, lakini hakufuata maneno ya watu, alikusikiliza wewe tu. Angesema akuache, sisi tungekuwa wapi baba? Familia yetu singekuwa imesambaratika.
Wewe acha ujinga wewe. Mwanamke ni mwanamke tu, sawa?
Mimi siwezi kuachana na mume wangu kwa kweli.
Tena mzee wetu usisahau kwamba mpaka ulipofikia leo hii ni msaada wa yule shemeji yangu. Sasa leo hii unamuona yuko katika hali ile, unataka tumtenge. Hilo swala haliwezekani. Unatakiwa kukubaliana na ukweli baba, wewe umekosea.
Mimi nimesema sijamutenga, sawa? Sijamutenga ila haoni, umeona haoni.
Sasa yeye yale ameitaka, ile ni mipango ya Mwenyezi Mungu na sio yeye mwenyewe ndo kapenda awe vile kipofu.
Pofu. Bwana, hebu sikiliza kwanza. Sikiliza mwanangu, sawa? Vikao hivi vya kijinga jinga usiniite tena hivi. Nikae nisimamie vikao vya ovyo ovyo. Sawa? Siku nyingine niite vikao vya kistaarabu.
Mapenzi nyuma ya pazia, uliua ndoto zangu. Mapenzi nyuma ya pazia, umeniweka nikiungua. Mimi kipofu lakini moyo wangu umeona.
Ndiyo dada yangu, nimekuja kukusikiliza.
Yaani wewe kaka, nimeamini kabisa unipendi. Yaani kumbe ulikuwa unanifariji tu siku ile kuniambia kwa utanisaidia. Yaani hujanisaidia chochote. Yaani mimi kweli naenda pale tu amenizalilisha barabarani.
We kakuzalilisha.
Yaani kaanza kunitolea maneno ya kashfa, mimi ananitukana mbele za watu.
We niambie koma.
Na uliniambia utanisaidia.
Nani?
Yaani wewe kaka ni mganga tu unasaidia tu watu wengine. Mimi hata unisaidii mimi ndugu yako.
Huyu kumbe anijui vizuri. Cheza na mimi, usicheze na dada yangu. Polu kaya kanyaga. Kaya kanyaga. Hii kaya kanyaga. Wacha nimfuate. Sicheki na kima. Hili limeniuma sana. Hili limeniliza sana. Sasa dada, wacha nimfuate. Ninamfuata huko huko. Chakwa mwendo wa ngiri mchachiwa. Akachui.
Kwa ndo kaamua kumfuata sasa hivi. Ngoja aende kukamkomesha.
Regina, nina uhakika asilimia zote wewe ndio uliotuona mimi na Stumai katika lile tukio, na wewe ndio uliompelekea taarifa mke wangu. Ni kwa nini umefanya hivyo?
Shemeji bwana, kwani kuna shida gani? Mbona unabwata hivyo?
Lazima nizungumze, lazima niulize, kwa nini umefanya hivyo? Kwani mimi na wewe tuna tatizo gani?
Tatizo lipo.
Tatizo ni nini? Hebu niambie.
Tatizo ni mapenzi. Mimi nakupenda sana shemeji. Niangalie kwanza nilivyokuwa karembo, yani kadogodogo, afu hata sijatumika yani. Hautaki kuwa kwanza kunitumia? Eti shemeji. Kitu kingine, sitokubali mwanamke yoyote kuwa karibu yako. Hata mke wako ana vita kali sana na mimi. Yaani nakupenda sana shemeji.
Mapenzi nyuma ya pazia, uliua ndoto zangu. Mapenzi nyuma ya pazia, umeniweka nikiungua. Mimi kipofu lakini moyo wangu umeona. Mapenzi nyuma ya pazia yanalia ndani.
Mbona nimeshafika tu hapa muda. Yeye niko mtaa huu.
Wewe. Hivi wewe kwa nini unamsumbua dada yangu? Unasumbua kichwa chake. Kakufuata, umemjibu majibu ya kunya. Sasa wewe unajifanya bingwa wa kujibu majibu ya kunya eh? Ngoja leo nikujibu majibu ya kutawaza. Mimi nina majibu ya kutawaza, wewe una majibu ya kunya. Chefu.
Unajua mimi sio mwanaume wa design hiyo. Najiheshimu na naheshimu ndoa yangu na naheshimu mwanamke niliye naye. Na mpaka namuoa, ujue kabisa niliacha kila kitu. Mpaka namuoa, ujue kabisa nimeacha kila kitu, na ndio maana nimeamua kuwa na mke wangu. Sasa dada yako anataka kuniharibia mimi maisha yangu.
Anataka kuniharibia mimi furaha yangu kwa mke wangu. Tafsiri yake nigombane na mke wangu ili mradi tu nyinyi mfurahi kwenye familia yenu. Sasa iko hivi, mwambie dada yangu mimi simtaki.
Umekaza, umejiba. Ah, unajifanya umekaza. Unajifanya unajua sana kukaza. Sasa ngoja na mimi nikukaze.
Wewe sikiliza wewe, mimi usinitishe.
Wewe umekaza.
Alafu kwenye dunia hii wewe huwezi kufanana na Mungu.
Ah.
Mungu atabakia kuwa Mungu na wewe wewe. Sasa wewe unataka kunitisha kwa haya, unataka kufanya nini?
Umekaza, ngoja nikukaze sasa. Nakupiga kimbola, nakutupia kimbola. Wakulungwa, wazee wangu wasuma, ai mwanaliamba na mfipa, mlima mlimani, utamwambia nani? Labda nyani. Wakulungwa, kuna kinyani kinasumbua hapa, tukipigeni kimbola kidogo. Dada deki, kula chuma hicho bwege, unajifanya umekaza, mi nikajua una vitu. Hicho kimbola nilichokupiga cha jero, ningekupiga cha buku ungehangaika, ungeteseka. Ona unakujamba jamba.
Naomba tusameheane kaka, unanizalilisha hivi ndugu yako. Tukae tuyaongee.
Una wanaume gani wewe, mchumba tu wewe, fitina tu. Wanaume gani ulionao? Mi nilijua wewe mzito, kumbe mwepesi. Nimempiga kimbola kimoja tu, anaanza kujamba jamba, analialia chefu. Sasa hicho kishipa nilichokutoa ni cha jero, ningekupiga kishipa cha buku ungehangaika nacho. Una bahati nimekustahi bwege wewe, hangaike nacho hicho. Sasa chui.
Asha, wewe safari ya wapi? Maana mimi mguu kwa nakuja kwako.
Ulikuwa unakuja kwangu mimi? Mungu wangu, hapa nikimruhusu tu aende nyumbani kwangu atamkuta mume wake. Embu ngoja kwanza.
Naongea na wewe ndio. Kwani nani? Nilikuwa nakuja kwako, kuna kitu nataka tuzungumze.
Mimi nilikuwa naelekea gengeni kuchukua vitu vya kupika. Basi tutaongozana, tutaongelea huko huko juu kwa juu.
Makubwa leo. Wewe jina tangu lini unapika? Mimi nishakuzoea ukipita huko nje zule zule kurudi hapa na vichipsi vikuku anze kula. Tangu lini wewe ukapika?
Ah bwana, hamna bwana. Si unajua tena mara moja moja sio mbaya. Shoga yangu, una kingozi kizuri. Wewe mzuri hatari. Alafu shoga yangu yule mume wako, yaani anavyoonekana vile sharobaro, mambo ya chumbani anaweza kweli? Au ndo chips mayonnaise?
We, hatari yule. Nakomaga pale kitandani, anaweza kakukunja kama ngisi.
Basi shoga yangu mimi nikajua chips mayonnaise, kumbe anayaweza eh? Haya bwana, kwa kuwa nilikuwa naelekea gengeni, basi twende.
Mapenzi nyuma ya pazia, uliua ndoto zangu. Mapenzi nyuma ya pazia.
Ndoa ndo zilivyo ndugu yangu, hasa ukiwa mwanamke kama mimi na wewe. Cha msingi unatakiwa mvumilivu tu, maana wanawake wote tupo kwenye jazili.
Nampenda sana mume wangu na wala sijawahi kuwaza kwenda kinyume na yeye, lakini naona kuna watu hawana malengo mazuri na ndoa yangu.
Nakuelewa unavyozungumza rafiki yangu, lakini kitu usichokijua, mara nyingi vita huwa tunapigwa na watu tunawapenda na tunaowaamini. Cha msingi ni kuvumilia tu, kama nilivyokuambia hapo awali, haijalishi itachukua muda gani.
Asante rafiki yangu kwa ushauri wako, na ninakuombea kwa Mungu hata mimba uliyoibeba upate mtoto mzuri na mwenye akili kama zako.
Asante, nakupenda pia.
Mapenzi nyuma ya pazia, uliua ndoto zangu. Mapenzi nyuma.
Kindugo, sijajua kwa sababu gani umekuja mahali hapa.
Binti yako wa mwisho ana umri gani?
Ana miaka 17. Kulikoni?
Ni mkubwa huyo. Kwa hiyo namtaka binti yako awe mpenzi wangu.
Unasemaje? Binti yangu mimi awe mpenzi wako?
Binti yangu na wewe mnalingana? Mbona unataka kunivunjia heshima? Mimi nakuheshimu. Usinidharau kiasi hicho. Ninakuheshimu kama jirani yangu, na wewe naomba uendelee kuniheshimu.
Nimekupata hapa kistaarabu sana, ila kama utahitaji nitumie njia nyingine, basi pingana na kauli yangu.
Hizo ni mapenzi. Mimi nakupenda sana shemeji. Niangalie kwanza nilivyokuwa karembo, yani kadogodogo, afu hata sijatumika yani. Hautaki kuwa kwanza kunitumia? Eti shemeji.
Huyu demu anaonekana yupo serious sana, na hii nafasi si nafasi ya kuchezea kabisa. Ngoja nicheze kama Chama na nimalize kama Dumbia.
Mapenzi nyuma ya pazia, uliua ndoto zangu. Mapenzi nyuma ya pazia, umeniweka nikiungua. Mimi kipofu lakini moyo wangu umeona mapenzi.
Shoga yangu kiguna njia. Nimekuja kwako hata sijakukuta. Ulikuwa wapi?
Sasa kama wewe tu, maana mwenyewe hata nikidaka kwako hata sikukutani. Kwa hiyo tunafanana.
Ah, shoga yangu, ila shoga yangu sasa hivi umependeza, unang'aa. Nipe siri ya mafanikio shoga yangu.
Sina mafanikio yangu ni kutunzwa, kubembelezwa na dekezwa na mume wangu. Sasa nisipendeze kwa sababu gani?
Ah, shoga yangu hongera kupata mume mzuri. Shoga yangu, kuna kitu nataka nikuulize. Hivi unakumbuka ile issue tuliongea siku ile pale?
Udugu. Mimi na wewe tunaongea mambo mengi, issue gani?
Si ile issue shoga yangu ulikuwa unaniambia ile siku ile kuhusu mume wako anakunja kama ngisi. Hivi ni kweli shoga yangu?
Sasa shoga yangu nikudanganya kwa sababu gani? Nimekwambia kweli, mwanaume wangu ni mwanaume wa shoka.
Ah, shoga yangu hongera kupata mwanaume anajishughulisha kitandani. Maana hivyo vitu ndo navipenda mimi shoga yangu. Yaani mwanaume nataka awe moto wa kutelea mbali. Sijui unaelewa shoga yangu?
Udugu wangu. Mbona sikuelewi na wewe maneno yako?
Sasa shoga yangu umetonielewa kitu gani? Mimi sina kupa hongera shoga yangu. Unajua kabisa mimi shoga yako kindakindaki. Eti na kidole. Yaani nakupa hongera kupata kiti cha kukalia ambacho hakiumizi.
Mapenzi nyuma ya pazia, uliua ndoto zangu. Mapenzi nyuma ya pazia, umeniweka nikiungua. Mimi kipofu lakini
Huyu mbona simuelewi? Yale jina bana.
mapenzi nyuma ya pazia, uliua ndoto zangu. Mapenzi nyuma ya pazia.
Hayo ndo maamuzi sahihi ambayo nimeona mimi niyachukue, na sikuwa na namna nyingine ya kufanya, kwa sababu ni bora kuishi na adui usiyemjua kuliko kuishi na adui unayemjua.
Yanaongeleka lakini je, ulimpa nafasi ya kumsikiliza au uliamua tu kuchukua maamuzi bila kumsikiliza mwenyewe mhusika?
Nilizungumza naye Na nilimpa nafasi ya kumsikiliza, lakini kila nilivyomuhoji alikataa. Sasa mtu kama yule unampa nafasi ya kukiri aongee ukweli, lakini anaendelea kukukatalia. Unategemea mimi ningefanyaje? Niliamua nimtimue kwa sababu jambo la ukweli kama hili amelikataa. Sasa siku nyingine anaweza akafanya jambo kubwa zaidi ambalo mimi sitoweza kulivumilia. Mimi unategemea nitachukua maamuzi gani? Nisije nikafanya vitu vingine vya ajabu. Ni bora nimemtimua mapema.
Sawa rafiki yangu, kama ulimuuliza na akakataa, basi mimi siwezi kulaumu kwa sababu hata mimi niliwahi kuishi na ndugu zangu baadhi, nikawapenda sana, ila walichokuja kunifanyia ndio kimenifanya nijifunze nini maana ya maisha.
Mapenzi nyuma ya pazia, uliua ndoto zangu. Mapenzi nyuma ya pazia, umeniweka nikiungua.
Shemeji, naomba unisamehe kwa kitendo alichofanya mume wangu, maana sio kitu kizuri sana na amekupitisha katika changamoto usizozitarajia.
Hamna shida shemeji, mimi nimekuelewa, lakini pia hayo yalishapita muda mrefu sana, na mume wako pia nilishazungumza naye na nikamwambia tuyaache tu maisha mengine yaendelee. Kwa hiyo usijali kuhusu hilo shemeji yangu.
Alafu kitu kingine, shemeji, wewe ni mzaliwa wapi?
Mimi ni mzaliwa wa Morogoro, natokea huko Mahenge. Kuna kijiji kimoja kinaitwa Itete, huko ndio nilipozaliwa mimi.
Na vipi kuhusu hiyo hali yako ya macho, ulizaliwa nayo au ilikukuta ukubwani?
Hapana shemeji yangu, mimi hali sikuzaliwa nayo. Mimi nilizaliwa nikiwa mzima kabisa wa afya na naona vizuri kabisa, lakini kutokana na changamoto za kimaisha za hapa na pale, hii hali mimi ndio ikaja ikanikuta. Na katika kumbukumbu zangu ninavyokumbuka, hii hali yangu nilipata kama miezi 4 nyuma, kama mitano.
Aha, sawa, nimekuelewa.
Samahani lakini shemeji yangu, kwa nini umeniuliza maswali yote?
Mimi kuna ushauri nataka kukupa. Kwa hiyo hali uliyokuwa nayo, kwa nini usimpe talaka mkeo na kurudi kwenu kijijini ukaenda kulima? Kwa sababu mpaka huu umri niliofikia sijawahi kumuona kipofu yoyote kaoa wala mtu yoyote mwenye ulemavu akiwa na mke. Kwa hiyo usijitese, nenda nyumbani kwenu. Kama sikosei, mkeo ni mrembo sana kama nilivyo mimi. Hivi mimi nije kuwa na kipofu kama wewe, ushawahi kuona wapi? Maana wewe hapo shemeji yangu ulipo, upo kama mdoli, hautikisiki mpaka utikiswe, haunyanyuki mpaka unyanyuliwe. Wewe ushawahi kuona wapi? Najua haya maneno niliyokuambia yatakuumiza sana, ila ukweli ndio huo. Wewe ni mlemavu, huoni, na sitegemei kama utakuja kuona tena.
Laiti ningelikuwa naona, pengine nisingepitia haya. E Mungu wa maskini na wenye nafasi, ni kweli nitakufa nikiwa na giza. Nisaidie Baba, mimi mnyonge nisiye na nguvu. Nisaidie Baba, giza linanitesa, macho yangu.